Rudia andiko Omari tumalize.
Inasema Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sitapaa kwenda kwa Baba, lakini nenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Hey. Ndio. Hey. Mpe.
Anayo.
Yesu anaenda kwa nani?
Kwa Mungu.
Mungu wa nani?
Mungu wake na pia ni Mungu wetu.
Kumbe wewe na Yesu Mungu wenyu uko wapi?
Yesu,
Mungu wako na Yesu ni wangapi? Kasa umenyamaza, umeshajibu. Mimi ni mwalimu, ukishanyamaza najua umeelewa. Ehe.
lakini unajua Yesu kuna ile humanity form alikuwa nayo.
Lakini ndio gani?
He was 100% mankind and 100% God.
Aha. Kwa hivyo alikuwa Mungu alafu akageuka akakuwa mtu.
Yaani ni Mungu 100% na ni 100% human being.
Na ni mtu.
Alikuwa mwanadamu kama mwanadamu.
Aha, vizuri. Vizuri. Sasa tunauliza Mungu, wewe Mungu unaweza kuwa mwanadamu alafu ukuwe tena mtu? 1:19 Yakobo. Fanya haraka. Na umsongezee hiyo kwa sababu hata hiyo ni mpya alikuwa hana. Fanya haraka.
Hii ni mpya ana hii.
Fanya haraka.
1:19 Yakobo inasema 1:17 na 8 inasema kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili kutoka juu hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika badilika, kwake hakuna kubadilika badilika, wala kivuli cha kugeuka geuka anao.
Ndio. Ehe. Anzia na 8 nzuri. Anzia 17. Sawa? Mshuka. Ndio. Safi. Rudia. Hey. Safi. Mpe. Kumbe kwa Mungu hakuna kufanya nini?
Kugeuka ngeuka.
Hawezi kuwa Mungu leo na kesho akakuwa nani?
Yaani namaanisha hivi, unajua it is the same God changing the form.
Yaani Mungu hawezi kuwa mtu leo na kesho akuwe nani? Ewe, andiko inasema rudia andiko, rudia andiko.
The same God changing the form.
Kasa unajua kubishana ndio unajua sana. Hiyo kazi tulikuwa tunaikaa sana tukibishana wewe.
Sana. Inasema kila kutoa kuliko kwema.
Na ujanja wako mimi naumaliza na aya moja peke yake. Maliza hiyo.
Inasema kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili kutoka juu hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika badilika.
Safi. Uto wake mpe. Kwa Mungu hakuna kufanya nini?
Kubadilika badilika.
Hawezi kuwa mtu leo na kesho akuwe nani?
Yaani
Yaani hawezi kuwa mtu leo na kesho akuwe nani?
kulingana hii scripture inaongea juu ya kubadilika, kama kusema leo ukweli na kesho aseme uongo. Hiyo inaongea, that is the context.
43:10 Isaya tumalize. 19:5, 19:4 Mathayo.
19:4 Mathayo.
Sawa, zuri zaidi. Tumalizie hapo. Kasa hiyo tumeshamaliza katika kafaru ladhina kalu talata. Wewe umeshakufuru wewe kitambo tu. Ni jehanamu unaelekea mwanangu. Fanya haraka.
19:5 Mathayo.
Ndio. Ndio.
Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye.
Ehe. 19 ngapi?
5 4.
Anzia 4. Aha.
Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba
Safi. Sikiliza Kasee wewe hapo, sikiliza hapo vizuri. Yesu ndiye anajibu anasema hujasoma Kasee.
akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliumba mtu mume na mtu mke anayo.
Ndio. Ndio. Na mpe. Yesu ni mwanamke ni mwanaume?
Mwanaume.
Kumbe aliumbwa na nani?
Eh?
Sijakuita. Nasema hivi, Yesu ni mwanamke ni mwanaume?
Ni mwanaume.
Aliumbwa na nani according to that verse? Rudia tena, hajasikia.
Akajibu akamwambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliumba mtu mume na mtu mke anayo.
Ndio. Ehe. Ndio. Na mpe chombo. Wewe Kase, kumbe Yesu ni mwanaume, si ndio?
Lakini
Lakini ni nini? Nakuuliza, Yesu ni mwanaume ni mwanamke?
kulingana na hiyo scripture imesema ameumba mwanaume na mwanamke.
Ndio nikakuuliza, Yesu ni mwanaume ni mwanamke?
Ni mwanaume.
Kumbe aliumbwa na nani?
Lakini hiyo
Lakini ya nini Kase? Aliumbwa wewe Kase. Usibishane ndugu yangu, sipendi. Sipendi Sipendi ujanja.
haiongei juu ya Yesu. Inasema aliumba mwanaume na mwanamke.
21 Luka 2:21 tumalize. Sipendi ujanja Kase mimi. Yaani ujanja wa kanisani hapa ndio mwisho wake.
2:21.
Unauliza mchungaji maswali, una roho mchafu. Hallelujah. Can somebody say amen?
Fanya haraka.
2:21 Luka.
Ehe.
Aya sadaka inasema hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri, aliitwa jina lake Yesu.
Za ali mpe.
Anaye.
Yesu amefanywa nini?
Alitahiriwa.
Wewe umetahiriwa.
Nimetahiriwa.
Wewe unafanana na nani?
Sinafanana
Rudia tena.
na wanadamu wengine.
Rudia tena. Ujanja wako umeshafika mwisho basi. Ehe.
Inasema hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri, aliitwa jina lake Yesu.
Ndio. Ndio. Mpe.
Anaye.
Nani ametahiriwa?
Yes.
Mungu anaweza tahiriwa?
In form of humanity, akiwa in form of humanity, he can be circumcised.
Tunasema hivi, Mungu anaweza tahiriwa. Subiri kidogo. Wakati Yesu unajua wewe, sitaki unipeleke huku, nirudishe huku.
Sinakwambia akiwa in form of humanity, juu ako na mwili kama mimi, 100% human being, lazima atahiriwe.
Sawa. Akiwa human being, akiwa sawa, akiwa human being alifanywa nini?
Ni mwanadamu akatahiriwa, lakini
Ala, wakati yeye ni human being, Mungu alikuwa wapi?
si alikuwa ndani yake,
Chukua maiki Yohani. Kase, unajua ujanja mimi sipendi kabisa. Sipendi ndugu yangu. Mpe maiki Kase tumalize. Kase, Yesu alikaa ndani ya tumbo ya Mariamu hakukaa?
alikaa,
Mariamu alikuwa anaabudu nani?
alikuwa anaabudu Mungu.
Allah akiwa na Mungu kwa tumbo. Umeona sasa?
Unajua,
Sijui ndio niambie.
siwache nikuambie, sikiza, listen.
Si ndio nasikiza? Ndio hiyo masikio. Ndio.
Sasa it was called virgin birth, virgin birth of Jesus Christ. Yaani aliumbika kwa tumbo la Mariamu kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu alikuwa kazini hapo. Yule Mungu Roho Mtakatifu ndiye alifanya Yesu aumbike katika tumbo ya Mariamu.
Ndio nikakuuliza, akiwa kwa subiri Kase, akiwa kwa tumbo ya Mariamu, Mungu alikuwa nani?
Roho Mtakatifu alikuwa ndani yake.
Wapi ndani yake wapi? Kwa hivyo Mariamu alikuwa baba yetu aliye tumboni.
Ya,
Oh, kumbe Yesu alipokuja kutuambia baba yake aliye mbinguni aliongopea, si ndio?
si ati alikosea, alikuwa anaongea ukweli.
Wacha tumalize Kase, ulize swali lingine. Maiki ni yako. Kati ya Mungu na wanadamu nani anakufa?
When God is in humanity,
Sikiliza swali rafiki yangu. Kati ya wanadamu na Mungu nani anakufa?
sinakuambia kama Mungu in the form of humanity, he can die.
Niambie nani anakufa? Hebu uliza swali lingine. Unajua mimi sipendi ujanja.
Sinakwambia ukweli.
Yesu hata utangaza na helikopta.
Kama Mungu akiwa in form of humanity, he can die.
Hebu subiri. Sawa. Kwa hivyo kuna siku Mungu alikuwa mtu, si ndio?
Ya, alikuwa kama Yesu.
23:19 tumalize. Maliza na hiyo. Unajua Kase, ile kitu inakusumbua ni ujahilia tu, lakini hauna jingine. Na ukisema nimekubali kwamba yeye Yesu si Mungu, unaona kama utanisaidia. Mimi unisaidii na chochote. Endelea kung'ang'ana Yesu ni Mungu, uniambie kama Mungu alitahiriwa, alikuwa nani alimtahiri? Aha.
Inasema Mungu si mtu.
Mpe maiki huo.
Anaye.
Ati Mungu si nani?
Mungu sio mtu.
Na Yesu ni nani?
Alichukua form of humanity.
Sijasema alichukua, na Yesu ni nani?
Alichukua form of humanity.
Hakuna cha kuchukua na kuuliza hivi, rudia andiko tena. Tega masikio.
Sikiliza. Mungu si mtu.
Mpe. Mungu si nani?
Sio mtu.
Yesu ni mtu si mtu?
Alikuwa 100% God and 100% mankind.
Sikiliza wewe. Uliza swali. Hebu subiri.
100% God, 100% mankind.
Subiri, uko na swali lingine? Kasema una swali lingine?
Iko nayo.
Uliza.
And before we finish, before tumalizie hiyo topic, wacha tusome maandiko moja hapa.
Hiyo tumemaliza. Kwa sababu toa andiko Yesu ni Mungu ndio usome.
Wacha tusome maandiko moja hapa ndio tuende kwa swali lingine.
Gani?
Soma.
Gani?
Matthew chapter 3 verse 13 to 17.
Basi. Hiyo ni swali lingine.
Sio ingine ni
Hiyo tumemaliza huko, haturudi. Kwa sababu wewe hakuna mahali umetoa Yesu amesema yeye ni Mungu.
Na Yesu amesema ako na Mungu na Mungu wake ndiye Mungu wako.
Wacha tumalizie hiyo swala tu.
Mpe akusomee. Fanya haraka umali. Msabato kalia hiyo kiti.
3 verse 13 inasema, wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani ili abatizwe.
Ndio. Aha. Ndio. Aha.
Lakini Yohana akaja akamzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, na wewe waja kwangu?
Ayi. Eh. Ndio.
Yesu akamwambia, kubali hivi sasa.
Eh. Ndio.
Akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kutimiza haki yote. Basi akakubali. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Ndio. Aha.
Nilikuwa nataka kudhihirisha ya kwamba we have Trinity according to those verses.
Ndio. Hapo kuna nini? Trinity gani hapo?
Trinity, wacha nikuelezee.
Umesikia hapo Trinity yoyote?
Iko.
Gani?
Nikuelezee, wacha nipatie mtu nikuelezee.
Uliza swali wewe.
Wacha nimalizie.
Uliza swali.
Wacha nikuelezee, nimalizie. Ndio tuende kwa swala lingine. Sasa Trinity hapo inatokezea namna hii. Kwanza Yesu alikuwa Mungu Mwana.
Sio Mungu Baba,
Ndiye Mungu Mwana,
lakini sio Baba.
sio wewe Baba.
Ah, sasa mbona ulikuwa unanizungusha hiyo muda yote? Ulikuwa unanizungusha nini sasa? Uliza swali lingine, hiyo tumeshamaliza.
Wacha tumalizie.
Ndio.
Yesu yeye mwenyewe alikuwa Mungu Mwana, sawa?
Sio Baba.
Mungu Mwana
Wapi andiko Yesu ni Mungu Mwana?
yeye mwenyewe hapa anajitokeza kama Mungu Mwana.
Hebu soma tuone mahali imejitokeza. Unajua umezoea kuenda kanisani kufadhaisha watu.
Haleluya! Yesu ni yote ndani ya yote. Wacha nimalizie.
Ruto akuwe waziri na akuwe kila kitu.
Wacha nikuelezee.
Wewe ndio.
Wacha nimalizie.
Eh.
Alafu kunatokea ua dove in the form of Holy Spirit which came upon Jesus when he was baptized.
Eh. Eh? Eh. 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 Aha.
Roho Mtakatifu ndio huyo sasa.
Sasa hapo ndio umeishi.
Alafu Mungu Baba anajitokeza pia na anadhihirisha huyu ndiye mwana wake.
Hebu mpe asome hiyo andiko.
Unaona hapa anadhihirisha. Na sisi soma verse 17 umalizie.
3:19 Mathayo, mpe asome. Subiri kwanza. Aha, soma.
Haya, inasema, natazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Ndio. Huyu mpendwa ni naye mpe. Sauti imetoka wapi?
Mbinguni.
Sauti ni ya nani?
Huyo ni Mungu Baba sasa.
Kwani Mungu anaishi mbinguni?
Huyo ni Mungu Baba anadhihirisha.
Ndiyo, kweli anaishi mbinguni.
Huyo ni Mungu Baba anadhihirisha ya kwamba kuna Mungu Mwana ametokezea na Roho Mtakatifu amekaa juu yake.
Sawa. Sawa. Ndiyo, kasema mimi najua kazi ya wachungaji ni kuongeza maandiko. Na kuuliza sauti imetoka.
Nimemalizia kila kitu vizuri.
Subiri, sauti imetoka wapi?
Mbinguni.
Hiyo sauti ni ya nani?
Mungu Baba.
Kwani Mungu anaishi mbinguni?
Mungu Baba anakaa mbinguni.
1:1 Mwanzo. Peana maiki hapo nikuoneshe kitu. Mungu aishi mbinguni kabla hajaumba mbingu na nchi hakukuwa. 1:1 Mwanzo.
Moja ni moja Mwanzo.
Inasemaje?
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Mungu mpe. Mungu aliumba nini?
Mbingu na nchi.
Kabla hajaumba alikuwa wapi?
Alikuwa mbinguni.
Kabla mpe arudie, tega masikio. Si ndio nakwambia hii imani ya kanisani kwamba Mungu anaishi mbinguni. Maneno ya uongo hiyo. Kabla Mungu hajaumba, wewe soma andiko.
Haya, inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Ndio. Mpe kase. Hapo mwanzo Mungu aliumba nini?
Mbingu na nchi.
Safi. Kabla hajaumba hiyo mbingu alikuwa wapi?
Alikuwa mbinguni.
Wapi? Sema hujui.
Juu hapa tunaona Mungu akijitokeza anasema
Subiri kidogo, nauliza hivi, sauti imetoka mbinguni, ukasema ni ya nani?
sauti imetoka mbinguni ni ya Mungu Baba.
Nikakuuliza Mungu anaishi wapi? Ukasema anaishi wapi?
Mbinguni. Anakaa mpaka wewe anakaa pati heaven.
Sawa, nani sawa. Biblia inasema Mungu hapo mwanzo aliumba nini?
Mbingu na nchi.
Kabla hajaumba alikuwa wapi?
Alikuwa mbinguni.
Wapi? Na aliumba hizo kabla hajaumba. Alafu wewe Mkisii tulia hapo na nidhamu, hitima yako inakuja. Ehe, kase, Mungu anaishi mbinguni.
Mungu anakaa mbinguni.
Kabla hajaumba mbinguni alikuwa wapi?
Unajua hujui? Nyakati wa Pili 6:18. Fanya haraka Omari. Second Chronicles.
Second Chronicles 6 verse 18.
Ndio. 6:18.
Haya, sadaka inasema acha nimsongezee
Msongezee. Kwa sababu hiyo lazima ikimbie. Ndio.
apate raha dunia.
Aha.
Inasema lakini je,
Ndio. Sikiliza hiyo kase, hiyo ni swali. Je, yamkini?
lakini Mungu je, yamkinika atakaa na watu duniani?
Ehe.
Tazama mbingu na mbingu za mbingu
Ndio. Hiyo ni moja kase. Hiyo ni mbili. Ukisikia za zinakuwa nne.
za mbingu hazikutoshi.
Hizo ni sita. Mpe.
Ana
Kumbe hizo mbingu zote hazitoshi nani? Maiki imeisha betri.
Lakini Mungu anakaa mbinguni.
Ah.
That's reality. Hata ukikataa anakaa mbinguni.
Mungu aishi mbinguni.
Kwani Yesu alipotoka hapa duniani alienda wapi?
Alienda wapi?
Si alienda mbinguni. Yesu alipotoka hapa duniani,
23:43 Luka alienda hapo.
alienda mbinguni.
Kwenda mbinguni.
Juu anakaa mbinguni. Je, Mungu anakaa mbinguni.
Wewe Kasee wewe. Yaani wewe unadhania kanisa zinazama yani Kasee. Kwanza mpe maiki, atuendelee kwanza. Tumekubaliana Mungu mbingu hazifanyi nini?
Mungu anakaa mbinguni.
Ala, kwa hivyo andiko linalosema Mungu alikuwa aliumba mbingu na dunia mwanzo zinadanganya. Linadanganya andiko. Hebu mpe maiki Omari. Pumzika ndugu yangu, huwezi kukuja hivyo, utaumia. Hiyo ni imani potofu. Ukisema Mungu anaishi mbinguni, kabla hajaumba mbinguni na ardhi alikuwa wapi? Ungesema sijui.
Na kwa lazima alikuwa wapi?
Si sasa ndivyo sasa, mwanafunzi mzuri.
Ah,
Timotheo 6:16, fanya haraka. Ndio.
Timotheo 6:16.
6:16. Aha.
Haya, sadaka, acha tufike hapo mwalimu wangu.
Fanya haraka. Ama uweke moja mbili mwanzo. Fanya haraka yoyote nzuri.
1:2 Mwanzo.
Ndio.
Haya, sawa sawa.
Yoyote nzuri. Fanya haraka.
1:2 nasema, naye nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Sawa. Safi. Safi.
Roho ya Mungu, roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Rudia tena. Ndio. Mpe.
Anaye
Kumbe roho ya Mungu ilikuwa inatulia juu ya nini?
juu ya maji.
Sio wapi? Sio wapi?
Mungu anakaa mbinguni bwana.
Subiri, sio. Aha. Haya, mpe maiki msomaji. Naomba Muislamu anaye shilingi yake 30 anunue huyu ndugu yetu maji. Kwa sababu transformer saizi imechemka. Mnunulieni maji baridi, si mchezo. Huyu ni mchungaji. Unajua huyu ni mchungaji alikuwa amekuja kudhania ati ni mchezo iko pale kwa ile kiti. Kuna mfuasi wako mmoja alisilimu ukajua utawafuatilia Waislamu. Haupati Muislamu Kasee, wewe ndio unakuwa Muislamu. Kabisa kabisa. Kasee. Kasee.
Sawa.
Tumekubaliana Mungu ni ngapi?
Mungu ni mmoja lakini in three forms.
Hiyo ni yako.
Sawa, lakini amejitokeza vizuri na Biblia.
Hiyo ni wewe umesema, lakini maandiko hujasema.
Nimesema ubatizo kwa Mungu, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Chukua maiki Omari. Wewe umebatizwa.
Nimebatizwa.
Ubatizo gani?
Hiyo
Ya maji ya ama ya gani?
ya Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Nani alikubatiza?
Ni pastor,
Anaitwaje kwa Kiswahili?
mchungaji,
56:10 Isaya. Mpe maiki huyo. Sikiliza hiyo, mwenye alikubatiza alikufanyia nini?
56:10.
Isaya.
Hii sadaka inasema walinzi wake ni vipofu, pia wote hawana maarifa, wote ni mbwa waliobubu, hawawezi kulia, huota ndoto, hulala, hupenda usingizi.
Sawa. Ndio. Safi. Ndio. Safi. Ndio. Sawa.
Nasema naam, mbwa hao ni watu wanachoo sana, hawashibi kamwe, na hao
Naam. Sawa. Safi. Ndio. Ndio.
ni wachungaji.
Mpe.
Anaye
Kumbe ulibatizwa na nani?
ni mchungaji.
Ambaye ameitwa nini?
Lakini
Lakini ya nini? Ameitwa nini?
according to that portion of scriptures, so lazima nikuambie,
Ameitwa nani? Kwanza ameitwa nani alafu uniambie.
according to this portion of scriptures, kuna kitu
Yaani wewe hutaki kusema ulibatizwa na mbwa?
wacha nikuelezee,
Kwani mimi ndio nimekufanya wewe Mkristo? Chukua maiki Omari.
wacha nimalizie.
Peana maiki.
Wacha nimalizie.
Sitaki tupotezeane muda.
Wacha nimalizie.
Aha.
Kuna kitu nataka kuweka sahihi hapa.
Nini?
Mchungaji hapa mwenye anaongelea juu yake ni false prophet.
Eh. Eh?
False prophet.
Kuna prophet ushaisikia anaitwa mchungaji?
Yaani mchungaji wa kweli, unajua kuna wachungaji wa kweli na wa uongo.
Sasa huyo ni wa kweli ni wa uongo?
Mimi ni wa kweli.
Ala.
Nilimbatiza na wa ukweli.
Eh?
Nilimbatiza na wa ukweli.
Tumeelewana na wewe, mchungaji yote ameitwa na nini na Biblia?
Sio wote, sio wote.
Hebu mpe arudie. Mpe arudie ni kuonesha ni wote. Wewe uchomoki hapo.
Inasema walinzi wake ni vipofu, pia wote hawana maarifa, wote ni mbwa waliobubu, hawawezi kulia
Aha. Sawa. Ndio. Safi. Hebu mpe. Wote ni nini? Wewe wote ni nini? Chukua maiki Omari. Huyu amechanganyikiwa. Unaona sasa tatizo Waislamu, tukiwaambia tunataka kuenda jihadi kupigana na hawa watu hamtaki.
sana.
Huyu kazi yake tu ni Biblia hapa Jumapili na mkono kama traffic kwa kanisa. Haleluya! Sasa anasema hey, haleluya! Nilikuwa naenda safari. Alafu anawaambia toa ndugu, toa dada, ulicho nacho na Mungu anakuona mpaka mfukoni. Wewe Kase, Kase wewe hau, hebu mpe Kase tuagane.
Hatari.
Kase, unaenda kanisa siku gani? Eh?
I can worship anytime.
Subiri, unaenda kanisa Jumapili, Jumamosi.
I can worship anytime, anywhere, any place.
Aha, kwa hivyo wewe unaabudu kila siku kama Waislamu.
That is kila siku naabudu. Mimi naabudu kila wakati, by the way, kila hata saa hii naabudu. Saa hii niko kwa ibada.
Peana maiki. Mimi sitaki unipasue kifua. Breathe in Kase, breathe out. Hebu mpe huyo kijana wa kwetu umsikilize. Amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Nawe pia.
Asante. Mimi naitwa Ali. Yesu alinitoa kanisani akanipeleka msikitini. Wewe anakuita nani?
Naitwa Joshua Mugusu. Yesu aliniambia nikienda msikiti nitachapwa, so amenizuia siwezi ingia msikiti.
Asante. Alikuambia kwa andiko gani?
10:17 Matthew.
Mpe asome. 10:17 Matthew, ukienda msikitini utachapwa.
10:17
Kumbe tumekubaliana na Yesu alikuwa anaingia msikitini, alafu usije ukaruka baadaye, kwa sababu unionyesha wewe umeenda kanisani. Wapi Yesu alienda kanisani? Soma hiyo.
inasema jihadharini na wanadamu, kwa maana watawapeleka mabarazani na katika masinagogi yao watawapiga.
Ndio. Ehe. Ndio. Ndio. Ehe.
So ndio maana
Sinagogi ni nini?
labda uniambie.
Mimi sijui. Ndio wewe uniambie, umesema Yesu alikuzuia usiende wapi?
Oh, wewe hujui?
Mimi sijui ni nini.
21:23 Matthew.
Na hebu uchukua maiki hii. Nauliza sinagogi ni nini?
Hapa ni maandiko. Ndio nakwambia kama hujui, acha nikufunze 21:23 Matthew.
21.
20, unajua Kiswahili mtihani. 21 verse 23 Matthew.
Haya, mpe.
Inasema hata alipokwisha kuingia hekaluni, wakuu wa makuhani na wazee na watu wakamwendea alipokuwa akifundisha.
Mpe.
Endelea.
Wakasema, ni kwa amri gani unatenda mambo hayo?
Ndio.
Naye ni nani aliyekupa amri hii?
Ndio.
Yesu akajibu akawaambia, na mimi nitawauliza neno moja ambalo mkinijibu, nami nitawaambia ni kwa amri gani natenda haya.
Ndio. Na nami sawa. Ehe.
Inasema ubatizo wa Yohana ulitoka wapi?
Ndio.
Ulitoka mbinguni au ulitoka kwa wanadamu? Wakahojiana wao kwa wao wakisema, tukisema
Hebu mpe maiki huyu asipoteze muda. Nimeuliza sinagogi ni nini?
Yesu hapa aliulizwa swali.
Hiyo ni hekalu.
Sawa. Yesu hapa ameulizwa.
Sio sinagogi.
Sasa si nitoa andiko alafu niongee.
Toa andiko, sinagogi ni nini?
Si ndio hiyo andiko
Hiyo nasema ni hekalu. Rudia tena Omari.
andiko imesomwa, sijaongea ushaanza.
Ongea. Unajua sitaki ujanja. Hebu chukua maiki nikuoneshe.
Haya, haya basi kama hutaki ujanja hata mimi sitaki.
Hebu mkuru. Tiga tiga izete vera ga tiga kwenda. Vera ga gongoroki.
Si mimi ndio nimetoa andiko.
Igara ga gongoro.
Mbona unaongea?
Fungua mtu wa Biblia. Fungua. Mimi nataka tumalizane. Fungua alafu wewe unizungushe.
Sawa.
Mfungulie jina ya sinagogi, maana ya sinagogi.
Atoa andiko.
Ndio hiyo andiko.
Sawa, hiyo ni verse gani anafungua?
Haya, mpe akusomee ni verse gani?
Toa verse.
Simpe akusomee.
Sijika mic.
Soma andiko. Soma hiyo. Sasa unipeleke huku nirudishe huku.
Pea watu verse andiko.
Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo.
inasema sinagogi,
Ni nini?
Kitabu gani?
Biblia sinagogi.
Wewe ndio mjanja.
Subiri.
Hapa umeshinda ukitoa Matthew, John, Luke.
Nauliza hivi.
Ukifika hapa una andiko vipi?
Hiyo ni Biblia, sio Biblia.
Ha?
Hiyo ni Biblia, sio Biblia.
Biblia inaanzia kidogo.
Subiri kidogo. Hiyo ni Biblia, sio Biblia.
Ni Biblia.
Inasema sinagogi ni nini?
Kwa hivyo kidogo, dakika moja.
Ah, inasema ni nini? Aha.
Ukisema ni Biblia, basi hapa published by Bible Society of Tanzania.
Eh.
Pia hii ni andiko.
Eh.
Kwa Biblia, pia hii tutasema ni andiko.
Nauliza hivi. Kwa hivyo hiyo sio Biblia.
Biblia imeanzia Genesis ikaishia Revelation.
Eh.
Sasa wewe nipe andiko hapo katikati.
Aha. Kwa hivyo subiri.
Sinagogi msikiti.
Kwa hivyo wewe una elimu kubwa kuliko wale waliotafsiri Biblia, si ni kweli?
Biblia inaanzia Genesis 1 verse 1.
Nauliza hivi, wewe una elimu kubwa kuliko waliotafsiri Biblia, si ni kweli? Ala, kwa hivyo walikosea.
Walio tafsiri.
Ndio, walikosea kusema sinagogi ni msikiti.
Mimi
Nauliza hivi, walikosea?
unajua Biblia ilitafsiriwa lakini hujatoa andiko.
Ndio.
Ndio nimekuambia Biblia imeanzia Genesis ikaishia Revelation.
Uliza swali yako. Unajua mimi sipendi ujanja.
Sawa, wacha niulize swali sasa.
Uliza swali.
3 verse 45 Quran, alafu nitatoa ingine pia, alafu nijenge hoja.
Eh. Toa zote tu zisome mara moja.
Haya.
Kumbe kijana leo amesema Biblia ni ya uongo Omari. Umeona hiyo?
Nimeona hata hapo maelezo inasema ujanja, werevu na udanganyifu.
Ulikuwa huna hiyo. Eh. Eh.
Hiyo akatae nayo
Umeona? Eh, kumbe Biblia inasema ni ujanja na ni udanganyifu.
na ni udanganyifu.
Na ndio unatudanganya hapa hadharani. Yaani unasema waliotafsiri Biblia walikosea.
Hatari sana.
Vizuri sana kwa kutujulisha hiyo. Ehe.
Audhu billahi minash shaitani rajim.
Ndio.
Bismillahi rahmani rahim.
Ndio.
Kumbukeni waliposema malaika, Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume.
Ndio. Sawa. Za. Ndio.
So hapo ninataka uunderline hiyo jina, na waliposema malaika, so ni zaidi ya mmoja. Tuende 1919 Quran.
Eh.
19:19 inasema malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hapa malaika akasema, huko inasema malaika wakasema. Swali, tuamini gani, ya malaika ama malaika mmoja?
Hebu chukua maiki. Chukua maiki. Malaika ni mmoja aliyeletea tu habari Mariamu basi.
Kwa hivyo umekataa ile 345.
Hakuna kitu makosa inayo. Haya iko wazi tu.
Irudie kama ni mmoja, rudia 345.
Rudia, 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 rudia.
Inasema kumbukeni waliposema malaika, Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno litokalo kwake la kuambiwa zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
Ehe. Ndio. Ndio. Soma, soma andiko. Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Aka mpe. Hapo mbele wanamwambia malaika ama malaika akamwambia utazaa bila pa.
Imesema na waliposema malaika.
Alafu hapo inasemaje mbele?
Hapa chini, hebu tusome.
Eh, si umeona hata utegi masikio. Tega masikio.
Tusome tena.
Wacha kubishana kijana bwana.
Asikilize kwa makini.
Yaani hiyo kanisa ya mwanamke ilifanya huyu kijana karibu apotee huyu. Miaka 10 na kitu huyu tunakimbizana. Sasa wewe kidogo hata Kiswahili usikilizi, andiko wewe uonekane ati unabishana na Waislamu kijana. Bado bana. Sitega masikio usikilize. Ubabe wa ball hapa Mose Mose twende vitu.
Inasema kumbukeni waliposema malaika, Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema.
Ehe. Ndio. Safi. Hebu mpe. Mwenyezi Mungu anakupatia ama tunakupatia?
Mwenyezi Mungu anakupatia
Wengi ama mmoja?
huyo ni mmoja. Na hapo juu waliposema
Sasa hiyo ni lugha tu, ni lugha ilitumika.
basi zile contradiction pia unatoa.
Hakuna contradiction kwa Qur'ani, hakuna, hakuna contradiction, hakuna, hakuna.
Hii tumeshaelewa hivyo hivyo, ni malaika huko na hapa ni malaika mmoja.
Ah, sasa swali yako, swali yako,
Hiyo ni Kiswahili. So mimi utanijibu hapo, hiyo ni contradiction. So hiyo ndio hoja yangu. Juu huko inasema wengi na hapa kwingine inasema mmoja.
huna kitu ya kuuliza, si ndio?
Ha?
Huna kitu ya kuuliza
Sio hivyo, swali langu nishauliza, imefika hapo.
eh?
Sawa, labda wewe kama uko na swali uniulize.
Ah, mimi niko na swali kidogo tu. Si leo ulikuwa kanisani?
Niulize.
Wapi Yesu alikwambia uende kanisani?
Eti?
Wapi Yesu alikwambia leo uende kanisani? Ndio umeulizaje?
Sawa, wapi niliambiwa niende kanisani?
Na nani?
Na nani?
Eh,
Na Yesu, nataka akuwe Yesu.
wapi alikwambia uende kanisani leo?
Sawa, wacha nikupe 1344 Acts.
Matendo ya Mitume ngapi?
Matendo ni Mitume anasema 13:40 na 4.
Na umuulize hapo kwa masikio Omari. Omari, hebu niulizie hiyo, nimemuuliza nani? Nimemuuliza nani amwambie aende kanisani? Soma andiko.
Haya, 44 inasema hata sabato ya pili watu wengi karibu mji wote wakakusanyika walisikia neno la Mungu.
Ndio. Aha. Ndio.
So hii ni siku ya kusikiza neno la Mungu.
Mimi sijauliza hivyo. Nimekuulizaje?
Si ni nabii wa Mungu ameongea?
Nimekuuliza nini?
Wapi andiko Yesu alisema niende kanisani leo?
Ehe, msongezee Biblia. Nisaidie hilo andiko.
Sasa si wanabii wote waliandika
Kwanza umesoma kitabu cha nani?
Matendo ya Mitume.
Huyo ni nabii mgani? Huyo ni nabii mgani?
Mwenye aliandika hapa ni Luka.
Luka ni nabii wa nani?
Si ni mwanafunzi wa Yesu.
Wapi 12 Mathayo?
Tuende. Eti
Hebu sikiliza 12 Mathayo. Luka ni mpagani mchawi huyo, na kuonesha sasa hivi mali yako.
Inasema na majina ya hao mitume 12 ni haya: wa kwanza Simioni aitwaye Petro, na Andrea nduguye, Yakobo wa Zebedayo na Yohana nduguye, Filipo na Bartholomeo, Tomaso na Mathayo mtoza ushuru, Yakobo Alfayo na Thadayo, Simoni Mkananayo na Yuda Iskarioti, naye ndiye mwenye kumsaliti.
Fanya haraka. Ndio. Ukipata Luka usimame. Safi. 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 Ndio. Safi. Ndio. Safi. Ndio. Safi. Safi. Naye mpe.
Anayo.
Hapo ni wanafunzi wa nani?
Wa Yesu.
Kuna Luka.
Luka ako hapa 28:16 Matthew.
Mpe. Luka ndio tunamtafuta. Alafu utayarishe hiyo imprimato moja moja tumalize. Tuone Luka. Kwanza Luka ni mwanafunzi wa Paulo, walipatana Antiokia. Luka hajawahi kuona Yesu. Luka kwanza ametunga habari za Yesu. Luka marufuku kujua Yesu. Soma hiyo.
Inasema na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima aliyowaagiza Yesu.
Aha. Ehe.
Nilikwambia Matthew 28:16.
Ndiyo nimesoma 28:16. Na wale wanafunzi 11
Labda na Biblia yake.
atoe tuone sasa.
Wewe chukua hiyo imprimato Omari. Mpasoga, chukua imprimato moja moja.
Nitakupea Imprimanto.
Hiyo umeikosa. Umeikosa, si ndio?
Nakupea saa hii.
Ndio, kwa sasa hivi umeikosa. Enda research. Unaona mwanafunzi? Ehe, mimi hebu mpe hiyo imprimato moja moja. Fanya haraka Luka.
Imprimanto ya Luka.
Kibaji yake ya Luka. Ndio.
Haya, sadaka.
Kumuonesha Luka ni nani?
Tumuonyeshe huo.
Luka wewe, Luka ndio mwandishi wa kitabu cha Matendo ya Mitume. Na Luka bado hiyo kitabu anakanusha bado Paulo na anamkubali. Na Luka ni mwanafunzi wa Paulo, Marko ni mwanafunzi wa Paulo. Hizo ni hadithi pauko pakawa.
Haya.
Soma hiyo.
Inasema kadri ya mapokeo ya zamani za Injili ya tatu imeandikwa na Luka aliyezaliwa Antiokia,
Ndio. Za safi. Sikiliza wewe, Luka amezaliwa Antiokia, sio Jerusalem. Ehe.
akawa daktari,
Sikiliza, Luka alikuwa dokta.
alikuwa mpagani.
Mpe. Luka alikuwa, kumbe wapagani ndio waliokuwa wanafunzi wa Yesu.
Pagani. Hiyo ni verse gani umesoma niandike?
Moja moja Luka.
Sawa, maelezo lakini sawa.
Moja moja nini subiri.
Hebu tusome moja moja Luka hapa.
Soma.
Shika.
Soma kwa
Fungua kwanza namfuta kazi. Tusomee hapa.
wewe kijana huna hoja rafiki yangu.
Hatari sana.
Unajua ukisilimu kwenyu shamba upewi wala hata supu huwezi kupewa. Hata maji. Kwanza unafukuziwa kwa gate.
Hatari.
Si ati wewe uko na kitu kingine.
Inasema
Umeshafika mwisho, lakini ukisema umekubali unaona kama utafaidisha Waislamu. Ufaidishi yoyote ndugu yangu. Kwani ukienda jehanamu tutakuwa na wewe. Soma hiyo.
kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga kwa taratibu habari za mambo yaliyotimizwa katikati yetu, kama walivyotuhadithia,
Ndio. Wame za safi. Ndio. Hebu unasikia hiyo ni hadithi kwanza, Luka anahadithia. Ndio. Safi. Safi.
wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona na watumishi wa lile neno tokea mwanzo.
Na mpe.
Hapo nimeona Luka akiwa mpagani wewe.
Ndio nakwambia hiyo ni hadithi.
Lakini hapa hakuna mpagani, sio?
Hapo wapi?
Sasa hii hapa tumeelewana.
Subiri taratibu. Tumesoma Biblia inaitwaje?
Imprimanto.
Ni Biblia, sio Biblia.
Ikubariki.
Kwako wewe.
So
Kwako, si ndio? Lakini ni nini?
Ni Biblia.
Sasa ndio imesema Luka alikuwa nani?
Pia unajua hata wewe nikikusomea vitabu kuna masuni na mashia, so realistic.
Hiyo ni subiri.
Wewe unaelewa imani yangu hii siwezi kubali, so tusiende huko.
Subiri kidogo.
Ah,
Ati Mashia na nini?
na masuni hizo zote.
Hebu usome hiyo.
Tulia, hii Biblia ni hatuitumii.
Subiri. Soma Mashia na nani?
Ah, na masuni.
Fanya haraka.
Nisome aje?
Si utoe andiko.
Ah, hiyo saa hii sikupei.
Sawa, uliza swali.
Lakini
Sawa, imeisha, uliza swali lingine.
sawa.
Maisha hiyo.
Sawa.
Tumezoea mambo ya SDA kubeba mambo ya kichwani na tunapenda mambo ya kichwani.
Ah, ah.
Hapa Mombasa Road kwa magazeti hawana habari za kuandika asubuhi.
Unajua mimi mahali
Subiri kwanza. Kujitetea ni kotini. Imani yako kanisani, yangu msikitini. Statement police station yuko mbali. Habari magazeti wapelekee. Hapo kuna nini?
Biblia ya Korani.
Ndio tuongee, jiongee. Usilete mambo yako.
Sawa.
Fanya haraka.
Ngoja niulize swali.
Uliza.
Hebu soma.
Hebu huyo mwenye ako hapo na kofia Yusufu umemwacha hapo huyo. Huyo mwenye ana simu. Usijifiche alafu unakuja dakika ya mwisho kuuliza maswali za upishi.
Haya,
Kaa hivyo hivyo tu, haina tatizo. Mpe kiti hapo huyo. Omba huyo Muislamu mmoja ampe huyo mtu kiti hapo. Mwekee kiti hapo. Anajificha kweli. Alafu dakika ya mwisho ndiye anakuja kubisha kweli kweli. Una swali kijana una?
niko na swali.
Uliza.
Umesema kanisa la SDA ni la mwanamke. Sasa mi nataka unipe andiko. Kanisa la SDA ni mwanamke. Nataka andiko.
Enda usome kitabu ya Ellen G. White.
Kumbe hata wewe ni magazeti unauza, sikujua.
Subiri, subiri, subiri. Chukua maiki, chukua maiki. Ellen G. White ako na kitabu ana.
Hapa tunataka maandiko.
Subiri kidogo.
Toa andiko. Maandiko.
Aha. Kwa hivyo nikupe nini?
Maandiko.
Umesemaje? Rudia tena.
Toa maandiko hapa.
Umeulizaje?
Si nimekuuliza utoe maandiko vile mimi uliniuliza mambo ya Shia na Sunni nitoe andiko.
Haya.
Wewe toa andiko SDA ni ya mwanamke.
SDA ni kanisa ya nani?
Eh?
SDA ni kanisa ya nani?
Mimi nimekuuliza toa andiko.
Mimi nauliza hivi. Sina. Wewe unayo ni ya Mungu.
Haya. Sawa, kama una umenijibu.
Wewe unayo ni ya Mungu.
Kama unayo umenijibu.
Subiri. Subiri, maiki ni yako.
Ah.
Wewe unaandika SDA ni ya Mungu.
SDA ni ya?
Ni ya Mungu.
Kwanza SDA inamaanisha nini?
Seventh Adventist Church.
Seventh Day Church.
Adventist.
Sawa. Seventh Day inamaanisha siku ya saba.
Hiyo siku ya
Adventist wanaomsubiri Mungu.
sawa.
Sasa ni kama unaniuliza Seventh Day ni siku ya saba.
Ati 7 ni siku gani hiyo?
Ha?
Siku gani?
Saba, 7 verse 163 Quran, Quran.
Na maiki ni yako.
Si ndio napenda?
Nauliza ni siku gani?
Ndio hii 7 verse 163 Quran.
Wapi?
Quran.
Biblia ijui.
Si wote ni kujibu.
Sijakataa, nauliza Biblia ijui tu ni lini?
Hiyo sasa umeniuliza tena sijakujibu tena unaenda kwa Biblia.
Sijakataa, tunasoma ndio nauliza Biblia ijui sabato ni lini?
Tusome hiyo ndio tujue kama inajua.
Aha, mpe huyo.
Sawa.
Sabato ni Jumamosi, mpe.
Wewe acha kufunika soma.
Wewe kijana wewe. Unajifanya mjanja na una ujanja. Maiki ni yako.
Huyu amekataa mic, amekataa kuchukua mic, lakini watu wakiketi hapa mnakuwa mnawanyima.
Hebu ngoja, subiri. Kwa sababu gani amekataa? Hebu subiri ya. Tiawoke riogi.
Ah,
Unyome riogi kinyanyeti.
nawaije.
Na ndito masa ko ngata nje. Nyire ngora.
Sawa.
Nakuuliza hivi.
Ah.
Sabato ni lini?
7 verse 163 Quran.
Nauliza tu, sema ni lini?
Ni Jumamosi.
Asante. Ndani ya kitabu gani?
Ndani ya kitabu gani? 7 verse 163 Quran.
Inasema Sabato ni Jumamosi.
Yeah, Quran.
Ndio nauliza kwa kitabu gani? Biblia inajua ni lini?
Wewe umekubali?
Ndio nakubali Jumamosi ni lini?
Ni Sabat kwa Quran.
Kwa kitabu gani? Sawa, ndio kwa Biblia ni lini?
Mnatumianga Qur'ani.
Ni Jumamosi pia.
Wapi andiko sasa? Msongezee.
Hata nikupee.
Si unaona sasa research.
Shika.
Si unaona ndio nilikwambia juzi hapa mko na
28 verse 1.
nini?
Matthew.
Ilisema na siku ya Sabato ilipoisha. Haijasema ni Jumamosi. Hebu tusipoteze muda. Wapi huyo mwingine huyo? Huyo ampe kiti hapo.
Amekataa, wachana, patia Yusuf.
Amekataa.
Amekataa.
Haina tatizo. Patie Yusufu.
Yusufu.
Ama kase umepata swali lingine?
Wacha anafanya research.
Wacha niulize moja na
Auliza swali Yusufu. Swali tafadhali. Amani ya Mungu iwe nawe.
iwe na wewe.
Asante, karibu kwa mkutano.
Na ningependa kusomea Qur'an sura ya pili 221.
Haya. Wale katika ahla kitabu tuliowapa kitabu Torati, Injili na Zaburi, wakakisoma kama ipasavyo kukisoma bila ya kupoteza tafsiri, uiamini hii Qur'ani wakasilimu. Mpe.
Wale katika ahla kitabu, rudia.
Anasema 2:222
Alikuwa amesema 121.
ameruka tatu.
Ameruka, lazima aruke. Ehe.
Inasema na wanakuuliza juu ya hedhi, waambie huu ni uchafu.
Ndio. Alafu muhadhara ni moja ndugu yangu. Muhadhara ni moja. Ehe.
Wacha ni ibadilishe swali.
Ndio. Ah, Yusufu.
16 16 1 115
Yusufu. Yusufu hiyo tumeacha.
16 1, nitauliza baadaye ni 16 100.
Oh. Umeona huko hakuna kichaka ya kujificha.
16:115 inasema amekuharamishieni nyama tutu, mzoga na damu na nyama ya nguruwe na mnyama achinjwaye kwa jina lisilokuwa la Mwenyezi Mungu.
Fanya haraka. Ehe. Ndio. Eh. Eh.
Inasema wala msiseme kwa sababu ya uongo usemwao ndimi zenu, hii ni halali na hii ni haramu.
Eh. Eh. Ndio. Eh. Aha.
Naona Allah Subhanahu wa Ta'ala, nisome hii aya mwenyewe.
Ndio.
Inasema hivi, amekuharamshieni nyama mfu tu, yaani nyama ambayo amekufa ni haramu, na damu na nyama ya nguruwe na mnyama achinjwaye kwa jina lisilokuwa la Mwenyezi Mungu.
Unasoma uende kafutika. Eh. Ni haramu. Ndio. Ehe. Eh. Ndio.
Lakini lakini
Eh. Eh.
anayekosa budi, anayeshurutishwa bila kuasi wala kuruka mipaka, basi Mungu atamsamehe.
Eh. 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 Ndio. Ehe.
Sasa mimi ningependa kufahamu huyu anayesurutishwa kula nguruwe,
Ndio. Eh.
huyu ambaye anasurutishwa,
Nini maana ya kusurutishwa?
si nataka niulize swali, huyu anayesurutishwa kukula nguruwe na Mungu anamsamehe ni nani, na anasurutishwa na nani?
Eh. Eh. Ndio. Eh. Rudia aya yako mwanzo, anzia mwanzo.
Amekuharamisheni nyama mfu?
Subiri. Kumbe Waislamu wanaambiwa nini haramu? Rudia tena.
Amekuharamisheni nyama mfu
Nyama tumeambiwa tukule tusikule.
tusikule, msoga na damu na nyama ya nguruwe
Aha. 2, 3. Hiyo tumeambiwa tusifanye nini?
tusikule, mnyama achinjwaye kwa jina lisilokuwa la Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ndio.
Lakini
Ehe.
anayekosa budi, anayeshurutishwa,
Ndio. Hapo hapo. Anayefanya nini?
ukikosa budi umesurutishwa.
Aha. Nini maana ya kusurutishwa?
Kusurutishwa kwa nini?
Ni kulazimishwa kula hizo vitu zote.
Kulazimishwa kula nini? Kukula nguruwe.
Na nini?
So Muislamu akilazimishwa kula nguruwe,
Subiri. Umelazimishwa ajili ya nini?
ndio haijasema hapa, inasema ukisurutishwa, ukilazimishwa ukule nguruwe bila kuasi.
Yaani kufanya nini? Na nini? Na nini?
Ngoja ngoja, ukilazimishwa kula nyama amekufa na umelazimishwa pia kula nyama na kula damu, na
Hebu kidogo Yusufu hapo. Ukilazimishwa ama kwa hiari yako.
ukisurutishwa, nauliza unasurutishwa na nani?
Kwa hivyo hiyo si hiari ya nani? Lakini subiri, mfano wewe kuona China wakilazimisha Waislamu wa kula nguruwe na pombe wa China huko.
Nani anakusurutishwa? Nani? Wachina wako
Subiri, hukuona.
ukisurutishwa.
Ndio, hukuwaona wewe wakiingia
Ukisurutishwa na nini? Na Wachina.
Ha?
Ukisurutishwa na Wachina ndio unakula.
Nimesema hivi, subiri saa hii, wacha nikupe mfano unao huu exist. Saa hizi mfano wewe, nimeshikwa pale na maaskari wa Kristo, sawa? Wakaniambia kama unataka tukuachilie leo, lazima ukule nini? Lazima ukule nini?
Nguruwe.
Ni mimi nimetaka ama nimelazimishwa?
So
Subiri kwanza, nimeamrishwa ama nimetaka?
ukiambiwa lazima
Yusufu sujibu alafu tuendelee. Nimelazimishwa ama nimetaka?
umelazimishwa,
Vizuri. Na Mungu anasema nikilazimishwa na mimi nikakula kwa ajili ya kulazimishwa niokoe nafsi yangu, nikitubu Mungu atafanya nini?
naam, atakusamehe.
Kwa sababu si mimi nilifanya nini?
So ukilazimishwa kuabudu sanamu, nasema ukilazimishwa kuabudu sanamu
Wewe una lolote, uliza swali. Na nani?
na huyo huyo mtu ambaye analazimishwa kula nguruwe, nauliza kwa sababu unasema ukisurutishwa utakula, ukisurutishwa kuabudu sanamu na
Hapo kuna sanamu hapo. Hapo kuna sanamu. Yusufu hiyo tusikubali hiyo, tusipelekane hivi. Subiri kwanza, hata maswahaba, kuna swahaba mmoja jina yake imenitoka, alisurutishwa rafiki yangu akufuru, akasema afadhali akufe. Kuna wale mujahiduni wakipewa hiyo nyama wakule, wanasema wacha watangulie, lakini Mwenyezi Mungu anasema ukikula uokoe maisha yako, ukitubu atafanya nini?
Hebu tusome hiyo,
Ukitubu atafanya nini?
anakusamehe.
Sasa nini tunazungushana?
Hebu tusome,
Kweli saizi Uislamu mkienda nchi ya makafiri ukapata offline na kafiri akakuliisha damu, yaani bunduki kwa kichwani, ukikunywa ni wewe umetaka ama umeamrishwa?
wacha tusome
Subiri kidogo, umeamrishwa ama umetaka?
5:5-3 kwa Qur'an.
Iko wapi?
5:3.
Hiyo imeeleweka, hiyo tumemaliza. Tusifichiane fichiane hapa ujanja ujanja, hiyo imeisha hivyo. Huko haturudi. Yusufu, una swali? Hauna lolote?
Sasa hiyo aya ni Qur'an. Sasa una swali unatoka Qur'an kamwe.
Sawa, soma soma soma, lakini hauna kitu yoyote.
Akimbia Qur'an.
Hiyo haya tumeshamaliza.
5:3 inasema umeharamishiwa nyamafu na damu na nyama ya nguruwe na kila kinyama kilichochinjwa si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na kilichokufa kwa kusongeka koo, na kilichokufa kwa kupigwa, na kilichokufa kwa kuanguka, na kilichokufa kwa kupigwa pembe.
Ndio, ndio, ehe, ndio, eh, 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 eh. Enda hapo chini, anataka kusema ukiwa na njaa mwisho ukule. Kwani nini ingine anaficha ficha? Si uende hapo karibu leo.
Inasema na hii ni haramu kwenu kutaka kujua siri kwa kuagua kwa mabao na yaliyo kama hayo.
Ndio, eh, ndio.
Hayo yote ni maasia.
Eh, mpe ulize, malizia mali anataka. Kuna mali anataka.
Inasema leo waliokufuru wamekata tamaa katika dini yenu, basi msiwaogope,
Ehe, ndio. Hatuogopi, si ndio hao akina Yusufu?
basi niogopeni mimi.
Ndio,
Leo nimekukamilishieni dini yenu na nimekutimizieni neema yangu na nimekupendeleni Uislamu we dini yenu.
ndio. Hii safi.
Na mwenye kushurutishwa na njaa
Mwenye kusurutishwa na yaani njaa imekulazimisha
pasipo kuelekea kwenye dhambi
pasipo kuelekea kwenye dhambi.
akala hivi vilivyoharamishwa, basi hapana kitu.
Eh, eh, ndio anataka maiki.
So Qur'an Allah anasema ukilazimishwa na njaa kula nguruwe, sio na mchainizi.
Eh,
Ukilazimishwa na nini?
eh,
Ukisurutishwa na njaa ukule nini?
eh, ukule nini?
Ukule nini? Ukisurutishwa na njaa, Muislamu akisurutishwa na njaa anatakana akule nini?
Eh, eh, ukule nini?
Akule nini?
Si wewe useme.
Si Qur'an inasema Muislamu akisurutishwa na njaa akule nini?
Subiri, imesema vile vilivyoharamishwa.
Kama nini?
Nguruwe.
So Muislamu akisurutishwa na njaa anatakana akule nini?
Eh, kukula nini?
Akule nguruwe.
Njaa gani?
Sasa akiwa na njaa, si njaa imekusurutisha?
Njaa gani? Wapi huko?
Si aya inasema ukiwa
Hebu rudia tena, mpe maiki.
na njaa Muislamu kula nguruwe.
Mpe maiki huyo.
Lakini kama umeshiba kule nguruwe.
Uliza swali Yusufu. Uliza swali, mpe Yusufu ulize swali.
Ana swali.
Uliza swali lako. Unajua wewe Yusufu, kule tumejibu ukakimbia, ukakuja huku kuanza kuchimba. Uliza swali.
Kwa nimechimba, waja waelewa watakula.
Wewe una waste tu time. Una waste tu time.
Swali yangu iko hapa.
Uliza.
Ningependa kufahamu
Ndio. Uliza swali yako.
katika Yohana, nisomee waraka wa kwanza wa Yohana.
Eh. Ndio. Alafu mkutano ni moja. Sijui tatizo ni nini rafiki yangu. Mkutano ikuwe moja. Kama wewe uko na majibu utamjibu Yusufu. Si kuongea na una hujaruko juu ya maiki. Mkutano ikuwe moja tafadhali.
Naam, ni kweli.
Mkutano ni moja. Wacha kuleta mkutano mwingine kando. Yusufu, uliza swali yako.
Waraka wa kwanza wa Yohana anzia 1:1.
Aha. Ngapi?
Anzie 1 3.
Kwa haraka.
Waraka wa kwanza wa Yohana.
Aha, mpe maiki. Sasa nijue ujibu huo swali lako huyu mtu. Mimi nimechoka hata Yusufu ana lolote. Anataka kunipasua kichwa. Hana lolote.
Hana lolote. Inasema
Nikutaka tu, hebu soma hiyo andiko.
lile lililokuwako tangu mwanzo,
Jibu huyu moja peke yake, tena dakika 5 na kushusha. Ndio.
tulilolisikia, tuliloliona kwa macho yetu, tulilolitazama na mikono yetu ikalipapasa.
Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Ndio. Ehe.
Inasema kwa habari ya neno la uzima, na uzima huo ndio ulio ndani yake, ndio ulio ndani yake, zitateketea.
Ndio. Eh. Eh. Ehe.
Basi
Ndio. Amengapi Yusufu? Soma andiko.
inasema na uzima huo ndio ulio nanyi pia mpate kushirikiana nasi, na ushirika wetu ni pamoja na Baba na pamoja na mwana wake Yesu Kristo.
Eh. Ehe. Eh. Uliza swali.
Yohana anasema yale ambayo tuliyaona, tuliyaguza, tuliyashuhudia, ndiyo ambayo tunawaeleza.
Eh. Eh. Ndio. Ehe.
Na ningependa kufahamu kwamba Yohana, ukisoma katika kitabu ya Yohana 15
Ndio. Ehe. Eh. Eh.
19:30, Yohana anatuambia habari ya kifo cha Yesu.
Eh.
Na Yohana anasema yale ambayo aliona, alishuhudia, ndio anatuambia. Mimi ningependa kujua kulingana na ushahidi wa Qur'ani kwamba Yesu hakufa, ushahidi wake ni nani aliyeshuhudia Yesu hakufa? Nani alishuhudia? Yohana anasema yeye alishuhudia, yeye aliona. Sasa mimi ndio niamini Muhammad ambaye hakuwa amezaliwa.
Ndio.
Ningependa kujua ni nani ambaye Muhammad anaweza simama na yeye kama shahidi akasema mambo ambayo yanahusiana na Yesu sisi tuliona.
Ndio. Ndio.
Ningependa kujua shahidi wa Muhammad ni
Haya, peana mic. Peana maiki sasa. Aha. Yusufu unajibiwa sasa. Na ukijibiwa Yusufu usizunguke. Usizunguke sana Yusufu. Waislamu hapa kuna tangazo. Tafadhali Waislamu msiondoke. Tunataka tumalizane na hawa. Niko na ndugu yangu hapa. Ako na vitabu zake na tunataka tumfanyie wepesi. Naomba Waislamu wanne. Muislamu wanne peke yake. Waislamu wanne na msikimbie Waislamu.